Jambo na karibu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Takwimu na mimi ni Richard Lucky. Huko Kigoma sherehe zinatarajia kupigwa marufuku sio tu kwa sababu ya uviko 19 ila pia kwa sababu ya wamama wanaoonekana kuwapenda kupita kiasi watoto wao. Ndio unakuta labda mbali na jukumu la kulea, wanakuwa na jukumu la kuwafanyia watoto wao delivery ya mizigo mbalimbali kutoka kwenye sherehe hizo. Na mfano wa mizigo labda unakuta labda ni chapati, viazi na saa nyingine hata wali wa rojorojo. Na nyenzo kuu ambayo imekuwa ikitumika ni pochi au mikoba. Tuko na mtaalamu wa masuala ya delivery na anatueleza kwa undani kabisa juu ya swala hili la delivery mbalimbali. Na mtaalamu Dr. Hilary, karibu sana.
Asante Richard Lucky kwenye kipindi pendwa cha Takwimu. Asante kwa kunihusisha hapa.
Wewe unahisi kuna faida gani ya hizi delivery kuwa zinafanywa mara kwa mara na wamama hawa?
Kwanza ya muhimu sana ni upendo wa dhati kwa mama kwa watoto wa wa miezi 9 wakiwa kule tumboni, lakini huu unaoendelea, watoto kuvunja vyombo, watoto kufanya nini, wote huo unasamehewa, unapelekewa na vile vitu nyumbani pale, watoto wanakuwa wanafurahi sana. Sababu nyingine ya muhimu sana ni bajeti ya matumizi ya vitafuno. Sababu nyingine ni motisha za kazi nyumbani. Yes, exactly. Kuna ukimletea mtoto vitu delivery zile usiku pale wakati wa maficho, asubuhi ataamka, ataosha vyombo, atafuta madirisha, ataosha na gari kusaidia, kama anaweza pia kupika, anaweza akapika. Importance nyingine ya muhimu sana ni kupunguza gharama za mlinzi usiku. Pale mtoto anapokwenda kujua kwamba unaleta delivery nzuri sana usiku, anakwenda kukaa macho mpaka saa 8, saa 9 mpaka majaliwa. Kwa hiyo mwizi anashinda kuiba, anamzaji na mtoto yuko macho. Yes.
Na ni changamoto gani sasa wanakuwa wanapitia hawa mama katika kufanya hizi delivery kwa watoto wao?
Kumradhi. Mkusanyiko wa watu mlangoni, watu wakiwa wakisalimiana muda wa sherehe. Unakuta mama pale sasa ndo anachukua sasa viazi vyake au mkuku anatia mfukoni, anaangalia mlangoni, anakutana na ndugu jamaa na marafiki ambao hawajulikani, wanapiga story pale. Tena wengine ni mawifu wa mawifu wa mjomba wa mjomba aliyekuwa shemeji. Kwa inaleta hindrance kwa wale mama, wanashindwa kutoka pale vizuri, muda vyakula vinapoa, na kuna mtoto anakula kitu cha baridi nyumbani, kitu sio kizuri kabisa. Yes. Sababu nyingine, changamoto nyingine pia, watoto wa majirani kuwepo eneo la kufikisha mzigo. Unakuta kuna watoto wa majirani wana kihelehele sana, wanakaa nyumbani kwako mpaka jioni, mpaka saa 8 za usiku. Mtoto wako nyumbani, unafika unashinda kumuita mwanao vizuri, umpe chakula kinapoa mpaka aende kulala, chakula cha saa 8 mtoto anakula chakula cha baridi. Akifa majirani, naomba mchunge watoto zenu. Sababu ya mwisho na ni nzuri sana ni size za kubebea mizigo. Unakuta mama anabeba kuku mmoja, viazi viwili, chapati 3 na mayai 4 kwenye mkoba mdogo, vikidondoka wakati akipanda pikipiki. Hiyo sababu inaleta changamoto kubwa sana. Unakuta mama analeta vitu vidogo kwa sababu na vitu vya kubebea vyao vinakuwa ni vidogo sana.
Sema uje ukikaa ukafikiria Dr. Hilary anaongea point fulani hivi. Na Dr. Hilary, swali la mwisho kwa faida ya Watanzania, unashauri nini? Nini kifanyike sasa ili kuondoa hizi changamoto ndogo zinazojitokeza hapa na pale?
Kwanza ni kuongeza saizi ya kubebea mifuko kama Rambo. Naomba arudishe Rambo. Ilikuwa ni elastic, unaweza ukafutika ukatia hata mbuzi mzima au kuku choma kwenye ile Rambo. Lakini sasa hivi Rambo zimekatazwa, tunaona wakipata shida kubwa sana, bahasha zinachanika sana, mikoba inanuka sana, tunashindwa kufua. Exactly. Sababu nyingine ni naomba tuletee sanitizer za kutosha. Unakuta mpisha ameshikashika makuku, ameshikashika nini, na mimi nashika naenda kumpa mwanangu. Tunajua sasa hivi kuna uviko 19, tutakufa. Exactly, yes. Asante kwa habari hizi Bwana Richard Lucky, nikurudishie kwako studio.
Asante sana Dr. Hilary huyo akiongea nasi kutoka Kigoma. Hii ni Takwimu na mimi ni Richard Lucky. Ukiacha Mbosso na Marioo, takwimu zinaonyesha kwamba wapo vijana wengi ambao wanafanya kazi katika tasnia ya muziki ambao wanateseka sana katika swala la mahusiano.
Kwa mfano unakuta mtu akianza mahusiano yake yakikaa muda mfupi, ukaenda ukamuuliza mahusiano haya yamekubadilisha vipi, umekuwa nani, umekuwaje, yani kwenye swala zima la kuwa mtu mpya wewe imekuwaje? Ndo mtu labda anakuambia kiukweli katika mahusiano hizi wiki mbili tatu nimeweza kuwa legendary na nimeweza kujenga mashule, no, achana mashule, nimeweza kupata utu mpya, moyo wangu umekuwa ya vitu kama hivyo. Ila kuna kijana mmoja tulibahatika kwenda kumuuliza alivyokuwa kwenye mahusiano yake fulani hapo kipindi cha nyuma, tukamuuliza wewe umekuwa nani sasa baada ya kuingia katika mahusiano, ni nini kimebadilika kwako? Yaani ulikuwa stage gani na sasa hivi upo stage gani? Wewe kama wewe unajieleza wewe kama nani? Yaani tuambie umekuwa nani, na haya ndio yalikuwa majibu yake.
Nimekuwa zuzu zuzu zu, nimekuwa bu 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 bu, nimekuwa.
Hii ni takwimu na mimi ni Richard Lucky. Maishani ukiona kama unataka kufikia malengo yako fulani na watu wanakuwa wanakuzuia kuyafikia, inabidi ulazimishe wewe mwenyewe, upambane wewe mwenyewe ili uweze kuyafikia. Of course hii inaonekana hata kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lengo lake la kuja hapa duniani ilikuwa ni kufa kwa ajili ya ukombozi wetu sisi wanadamu, lakini mara nyingi alivyokuwa anatafuta njia za kuweza kukamilisha lengo lake la kufa kwa ajili yetu, Mafarisayo, waandishi, Masadukayo walionekana kuwa ni masnichi na walikuwa wanataka kumtorosha Yesu Kristo ili asitimize tu malengo yake, kwa sababu kuna siku pia tuliona Herode alikuwa ameshapanga kabisa, hapa hivi napita huku napita huku napita huku namkuta Yesu naenda namuua. Ila wao kutokana na kusikia hizo habari na walivyo masnichi wakataka wamtoroshe Yesu. Lengo lilikuwa nini? Asitimize lengo lake. Unajua Tanzania bwana, shida yenu ni nini? Nyie mtafikiri mimi nadanganya, umeona? Kwa hiyo tukisoma Luka 13 mstari wa 31 hadi wa 32, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Na saa ile ile, umeona, ilionekana kwamba hapo nani hii Yesu alikuwa anapiga neno pale makutano, na saa ile ile wakamwendea Mafarisayo. Umeona, wakamwendea Mafarisayo wakamwambia, ondoka hapa, nenda sehemu nyingine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Nitaisoma Kiyahudi kama alivyokuwa anaongea Kiyahudi. Na saa ile ile Mafarisayo wakamwendea wakamwambia, ondoka hapa, nenda mahali pengine, kwani Herode anataka kukuua. Naye akawaambia, enendeni mkamwambie yule mbweha, nitatoa pepo leo na kesho, na siku ya tatu nitakamilika. Kwa mfano, hiyo sauti ingetokea Tanzania, tuachane na Uyahudi. Wamemfuata pale, wa mwanangu, mwanangu ondoka hapa, mwanangu Herode anataka kuue, wewe nenda zako sehemu nyingine hapa hivi, jikatae mwanangu. Yeye akamwambia, wasikia, nendeni mkamwambia huyo mbweha, mimi nitakuwa hapa leo na kesho, kesho kutwa nitakuwa nimemaliza kazi yangu. Mambo kama hayo. Of course hata ingekuwa ni Herode, kwa sababu Mafarisayo ni masnichi, lazima wangemfuata Herode akamwambia, wewe umeitwa mbweha mwanangu. Hii ni takwimu na mimi ni Richard Lucky. Kipindi kukiwa na joto kali sana jijini Dar es Salaam au katika mikoa mingine ya nchi, watu wamekuwa wakigundua nyenzo mbalimbali au mikakati ya kuweza kuikabili hali hiyo ya joto kali. Kwa mfano kwenye vyombo vya usafiri, labda daladala au tuseme labda bajaji au hata bodaboda, saa nyingine watu wamekuwa wakitoa vichwa vyao nje ya madirisha ya vyombo hivyo vya usafiri ili angalau kale ka upepo kaweze kuwapiga, joto liweze kupungua pungua mwilini. Umeona bwana. Huko Kigoma watu wanaosafiri kwa ndege kutoka Kigoma kwenda mikoa mingine au kwenda nchi nyingine za ndani na nje ya Tanzania labda, wamegundua njia yao na wao watu wanaosafiri kwenye ndege ya kuweza kuikabili joto. Kigoma ni wapi tunaelekea?
Tumeshuhudia matukio mengi sana ya watu kuteseka katika mahusiano yao, na takwimu zinaonyesha kwamba Juma Jux ni mstari wa mbele kabisa katika hili, ni mfano wa kuigwa katika mateso haya. Na huu ujumbe nitakaoonyesha hapa ni moja kati ya message ambazo amewahi kumtumia ex wake mmojawapo.
Hey, utaniua. Bibi utaniua.
Ya, unaona mateso aliyoyapitia yamepeleka mpaka kumwambia ex wake, jamani utaniua. Lakini sisi kama timu ya takwimu tunatoa pongezi za dhati kabisa kwa dada yetu, dada wa taifa Gigy Money, kwa sababu yeye amekuwa pia mstari wa mbele akionyesha kwamba kuteseka katika mahusiano ni mtu tu kujitakia yeye mwenyewe.
Upendeke usipendeke, utapendeka. Sikuchiti, nikikufumania sikupigi na kunawisha na kuogesha tuondoke. Yaani wewe utachoka. Ni sahihi kwa sababu utabadilisha kila siku kati kila shetani na mbuyu mmoja, usikie mibuyu nane wapi?
Hii ni Takwimu na mimi ni Richard Lucky. Karibu tena. Kampeni ya chanjo ya COVID-19 nchini bado inaendelea na wapo watu ambao wameonyesha mwitikio mkubwa na ushirikiano katika kupata chanjo hizi na wengine ambao bado wanaonyesha kuwa na uoga kiasi kutokana na ugeni wa chanjo hii. Lakini tunaipongeza serikali kwa kuendelea kutoa elimu bila kuchoka kwa wananchi. Na mzee wa upako, kwanza Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanapiga makelele sana katika hivi vituo vya kupatia chanjo na inapelekea kuwasumbua wagonjwa ambao wamelazwa kwa matatizo mbalimbali kutokana na takwimu zinazoonyesha hivyo. Wewe unawaambia nini hawa wanaopiga makelele?
Kuchanja jambo la hiari, makelele ya nini? Narudia, kuchanja jambo la hiari, makelele ya nini?
Aha, kwa mzee wewe unachosema ni kwamba pamoja na serikali kusema kwamba chanjo ni hiari, bado watu tu wanakuwa wanapiga makelele, wanakosa ustaarabu, wanaleta fujo kwenye vile vituo, si ndio?
Ndio, makelele ya nini?
Kwa ufupi kabisa na kwa faida ya Watanzania, mzee wa upako, wewe utachanja?
Kuchanja sio dhambi. Ambaye hachanji hajafanya dhambi, na anayechanja hajafanya dhambi. Anayechanja Bwana mtangulie.
Na mzee wa upako huyo tulikuwa naye kwenye laini ya simu. Kipindi hewani ni Takwimu na mimi ni Richard Lucky. Usiache kusubscribe, like na kucomment na kushare kipindi hiki na vingine vilivyopita na hata vingine vitakavyokuja. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, tutakutana kipindi kijacho.